Harmonize ni mtu ambaye hana tatizo. Yaani mimi sidhani kama hata wanagombana nao, sijui hii, yani sijui wala ugomvi unatokea wapi.
Kwa naamini Nasibu ni miayusho.
Kani kwa Konde Boy.
This is Mwendasafi TV. Mwendasafi TV.
Unatamani kutoa na wewe album?
Mimi natoa EP. Mimi kwa sababu nakuwa na album tatu, natoa EP mwishoni mwa tarehe 31 natoa. Natoa EP ambayo inaenda kwa 2022. Maana sasa hivi mtu mzima lakini kama nina miaka 22. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba EP hiyo itakuwa na ngoma 7. Kuna ngoma nimeshikisha Chidi Benz, kuna ngoma nimeshikisha Darasa, kuna ngoma nimeshikisha Harmonize, kuna ngoma nimeshikisha Alikiba na kuna ngoma nimefanya mwenyewe, na ngoma ya mwisho nimemshirikisha Spark. Inaitwa Nipe Ripoti Remix. Ametoka jela, hajui chochote kinachoendelea, maskini ya Mungu, nampa habari zote.
Kwa nini Spark afu kwa nini Nipe Ripoti Remix, ni ngoma ambayo ilihiti zamani sana?
Sasa utamani kusikia. Ametoka jela afu hajui chochote, usiku kusikia kuna vitu vingi vimepita hapo.
Instagram, TikTok.
Kuna vitu vingi vimepita hapo. Yeye ametoka jela hajui kama Bonge amefariki. Ametoka jela hajui kama Magufuli hayupo. Ametoka jela hajui rais ni Kikwete mpaka sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo tumevidiscuss. Tumemshikisha Kala Jeremiah, ni bonge moja la ngoma ambayo ukisikiliza inakurudisha nyuma na inakupeleka katika usasa sasa hivi. Ni ngoma moja kubwa amefanya touch. Ni ngoma kubwa sana ambayo ukisikiliza utaenjoy zaidi.
Tumeona umetaja wasanii wa hip hop. Kwa nini umeamua kuwapa nafasi kubwa sana wasanii wa hip hop?
Yeah, wasanii wa hip hop ni Darasa pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz ni mtu ambaye bila Chidi Benz nisingekuwa kapteni na Bongo Flava Tundaman. Ni mtu ambaye nimemshirikisha kwenye Neila, amefanya mpaka sasa hivi vyombo vya habari mnanihoji kwa sababu kujua huyu jamaa ni mwanamuziki na Chidi Benz ndio amepiga verse mule. Kwa hiyo namheshimu na naheshimu sana mchango wake. Ndio maana nikaona kwenye EP kutoka bila Chidi Benz itakuwa sio sahihi. Kuhusu Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Yani yuko pale AM Record, ni msaada wangu, nimemsaidia sana. Nimeona sasa hivi ana impact, anaweza kufanya kitu katika hiyo ngoma, nikamshirikisha hiyo ngoma na ngoma kubwa. Kuhusu swala la Harmonize nilikuwa na dream ya kufanya na Harmonize kwa sababu ni mtu anaifanya vizuri na sio mtu mwenye majigambo ya kufanya kwamba ya kuwa snitch watu kama sisi, watu ambao tumemzidi kiumri, tumemzidi kiustar pia kimuziki, kinini, yani unajua ile. Kwa sababu mimi nimekuwa star, anajiita shule yeye Harmonize. Kwa hiyo nimemtumia verse saa 8, amenitumia ngoma saa 10. Ni kitu kikubwa, ameniheshimu sana. Nikamwambia katika wadogo ambao naweza kuwapambania, naweza kupigana na watu kwa sababu ya wadogo wao, ni wa kwanza ni Harmonize.
Inakuuma cha Tunda ukiona msanii anakusnitch ama anasnitch wasanii ambao wamemtangulia?
Ni adabu tu. Kila mtu kakulia kwenye mazingira yake. Kuna watu wametokea Temeke, kuna watu wametokea Msangalunyese huko, kwa mtu kwa heshima tu. Kuna mwingine hana heshima tu, hata sio mimi, hata babake mdogo anaweza kumtia vibao. Kwa kuna watu wako hivyo, huwezi kuwabadilisha, lakini tabia huwa kama ngozi, haibadiliki. Kwa hiyo mimi mtu akinisnitch naona baridi tu. Mimi nilichukua tuzo 2010 Nipe Ripoti nyimbo bora ya mwaka. Lakini pia kuna maneno, nyimbo bora ya mwaka ingekuwa sio 20% sio nini. Kwa hiyo yani maneno lazima yawepo, lakini kitu kikubwa ni kwamba katika kuchagua ngoma, katika kuangalia nominees nani anafaa nani hafai, hata nyie hapo ni watu muhimu sana, kwa sababu nyie kila habari haiwezi kupita dry bila nyie kujua. Kwa hiyo nyie pia ni watu muhimu sana ambao mnaweza. Presenters wa radio na TV pia wanajua nyimbo gani inaombwa sana, nyimbo gani haiombwi sana. This time imekuwa tuzo zimekuwa za serikali, kuna watu wanaye washikaji zake watu wa serikalini. Kwa ukisema hapa sasa kwa kesho kwa Central na jela. Kwa cha msingi swala jamani tuliacheni.
Tuliona ulisema Stare Gharama iliyokutanisha Alikiba na Diamond katika ile ngoma. Leo hii hawa watu ni kama wana ushindani fulani hivi. Unawishi kutamani siku moja kufanya ngoma na Nasibu?
Mimi basi simshikishi mtu ngoma mpaka nijue kama ana fit kwenye hiyo ngoma ama hafit.
Ni vigezo gani ambavyo unavitumia?
Nikishaandika ngoma mimi simshikishi mtu mpaka niandike, mpaka nichore nijue kama hii ngoma ndio lazima niingize verse yangu. Afu wakati nasikiliza hii ngoma na zoom sasa, huyu fulani kama kwenye mpunguza nilikaa we naye akataka kuingiza, ngambia naye yumo huwezi kukaa, Myangurunya kaa. Yani sio kama naye msanii mbaya, lakini nimeona tu naye kuna ngoma ambayo katika EP yangu pia naye yupo katika ngoma yangu. Kwa naye pia yupo. Kwa point kubwa ni kwamba kuna ngoma ambayo naye amefit amekaa.
Kwa hiyo nikipata ngoma ambayo Nasibu anaweza kufiti, nawaambia hataweza kunipinga, lakini kwenye hii EP hamna ngoma ambayo imefiti.
Captain, tumalize. Au umekuwa ukibezi sana upande wa Kings Music kwa maana ya Alikiba, lakini pia sasa hivi tumekuwa na ukiwa na base na upande wa Konde Gang kwa maana ya Harmonize. Hatukuoni ukiwa una role ama una band upande wa Wasafi. Nahisi damu zenu ama vitu fulani vya viendani.
Achana na mambo ya damu bwana. Mambo ya damu, mambo ya ndio mnakuwa wachawi hivi, mambo ya damu, si damu haziendani, si damu ni. Cha msingi mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba ni mimi kila siku ya Mungu lazima tuonane naye, yani kasoro Jumamosi na Jumapili tu. Na hiyo Jumamosi na Jumapili inategemea. Mmoja akaamua kwenda kwa zake inawezekana. Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba sio rafiki kabisa. Ni ndugu kabisa. Mimi naweza kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya Alikiba. Alikiba ni ndugu yangu ambaye kila siku lazima tuonane, tupige story, tujue kiko wapi. Yani kwa ni ndugu yangu. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize ni kwenye kufanya naye ngoma ameonyesha heshima kubwa na naona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye hana tatizo. Yani mimi sidhani kama hata wanagombana nao, sijui hii, yani sijui wala ugomvi unatokea wapi. Mimi najua kama hao wao watakuwa na tatizo kwa sababu kwa moyo ambao mimi amenionyesha. Mimi kama mtume najua kabisa kama huyu miausho, huyu sio miausho.
Kwa mimi Nasibu ni miayusho.
Seme Nasibu yule. Kale kwa Konde Boy kwa Nasibu. Ana vitu vingapi vya kufanya? Amerekodi na ameniambia ngoma ni kubwa. Tumpe director fulani. Director akapigwa simu nataka milioni 9. Nikamwambia Harmonize, sikia nikwambie nyimbo inatoka bila video. Sitoi milioni 9.
Kwa nini unataka kutoa milioni 9?
Sitoi milioni 9 bana, wewe kwa muziki gani?
Muziki ni uwekezaji. Tunaona wakina Diamond, wakina Alikiba, Harmonize wanafanya video milioni 30, milioni 50.
Ana sehemu yake. Ndio maana anawekeza Mo tofauti na anawekeza Jumanne Bakari wa Manzese.
Tunda
Kwa hiyo mimi ninavyowekeza 9 siwezi kutoka kwenye video. Sasa kaka yangu nakulipia hii video, naambia okay, kama unalipia tuende tukashoot.
Tunda, kuna baadhi ya comment za mashabiki kupita kwenye page zako, kwenye page yako ya Instagram, wapo ambao wanazungumza kwamba muziki umekushinda sasa hivi unakuwa chawa wa Simba. Hii unaizungumziaje? Sababu nyimbo nyingi wanazoziona
Hebu mtoa simu nionyeshe hiyo comment. Moja.
Kwenye Instagram.
Mimi ngoja nionyeshe post gani? Mimi sika account yangu.
Wa Mo wa Simba.
Ni kwanza hiyo umetoka mwenyewe. Sasa nimetunga. So, post yangu mimi hizi hapa tu, niambie mimi ipi ni kuna nitajie post yangu.
Kuna comment
Sema kama umetunga tuendelee kujibu. Kama sio hujatunga.
Unaonaje hiyo comment hiyo? Sababu ni nyingi.
Kama umetunga mimi nionyeshe moja tu, sababu page yangu si hii.
Nyingi nyingi zimefichwa hapo kwa post yako.
Ndio nionyeshe mimi hii hapa account yangu si hii, nionyeshe. Kama umetunga nilijibu, kama hujatunga
Mashabiki ambao wanasema kama sasa wanakuona kama umekuwa chawa.
So wewe sema mimi naona kama mshabiki wewe ndio cha wewe ndio sema wewe. Kwa nini unasema mashabiki? Kama sema wewe.
Yeye kama yeye anasema kwa hilo.
Sema mwenyewe asema.
Kama mimi basi ndio nasema Tundaman sasa hivi tunakuona sana ukiwa Bennett sana kwenye nyimbo za Simba, mambo ya Simba, kivi tofauti na mziki wako vile ambavyo unapambania mziki sasa wa biashara.
Ngapi? Mimi si nimesema sasa hivi natoa EP za 31. Huyu ananiambiaje mimi na kuabiza na Simba? Nikwambia na Simba EP nikifanya. Relax.
Sasa Tunda, tutumalize. Tunaelekea Kigoma, tutegemee goma lolote kutoka kwa Tunda kwenye mchezo wa nusu finali.
Mimi bwana, je, Simba sikai kukaa eti asubuhi mchana jioni naanza Simba. Nope. Mimi kijioni ikifika saa dakika 88 89 nishaongoza, mimi naingia studio hapo, I have a studio. Na studio kubwa na record anytime. Kwa point kubwa mimi nikifika dakika 88 naangalia pale nishamfunga, naingia studio muda huo huo, mechi pi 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 na goma liko hewani.
Ndio maana siku hiyo katolea na siku ya mwananchi kapumba kati ya
Unaona eh? Kama kabubu kaja dola za dakika 89. Dakika 90 tu akasikia ni siku ya wananchi, kabubu kati ya dola.
Asante.
This is Mwendasafi TV. Mwendasafi TV.